Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tumsifu Bwana kwa makofi mazuri. Yesu makofi mazuri. Hakuna silaha yoyote iliyotumwa kinyume chetu litakalofaulu. Hakuna, hakuna
Silaha yoyote
Yesu asifiwe. Nashukuru kuwa katika nyumba ya Bwana siku hii ya kipekee na teule, kwamba tunapoanza wiki ambayo tunaongozwa na wanawake. It also happens the first day is the International Women's Day. Bwana wabariki all the ladies in the house this evening. God bless you, God bless you. Na ninajua ni kwa sababu umesimama imara katika kuomba na kutafuta uso wa Bwana. That may not be the theme ya International Women's Day, but as Christian women, najua tumeanza wiki hii on a very good footing ya kufunga na kutafuta uso wa Bwana. Kwa hivyo nawapongeza sana na kwa kuchukua nafasi ya mbele katika kazi ya Bwana. Tunapoendelea kuomba, naendelea kutafakari tu Mwanzo sura ya kwanza na mstari upi, dada Terezi? Haya, kwamba Mungu aliumba mume na mke ya katika Mwanzo. So there's a place ya watu kuwa katika usawa na katika kuhakikisha haki na maridhiano yanaendelea. Mungu awabariki sana. Tunapoanza wiki hii, nataka kuhimiza kwamba ni wiki ya kuomba. Wiki ijayo ni wiki ya uvuvio. Ninajua tumekuwa na hamu na kiu na njaa ya kupata revival tena, na ili wiki hii tuendelee kuchochea ndani yetu kwamba kiu na njaa itakuwako, kiu ya kupokea kile ambacho Mungu ametuwekea, njaa ya kutamani kushibishwa na neno la Mungu, na pia hamu ya kukaa miguuni pa mtume ambaye Bwana amemtayarisha kwa sababu yetu, kwa sababu ya wiki ijayo. Hivyo tuendelee kuchochea jambo hilo, kila mmoja, tunapokuwa hapa, tunapokuwa kazini, tunapokuwa nyumbani, may there be a hunger and thirsting for what God has programmed for us. Na sijui ni kwa nini, ni mpango wa Mungu mwenyewe kwamba hata tunapoendelea in the middle of Lent, kwa hivyo ni kuongeza kiwango cha kufunga. Tunapoendelea kufunga na
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Asifiwe tena. Kwa wasionifahamu jioni ya leo, kwa majina anaitwa Wilmina Omanyo. Nazidi kumshukuru Mungu kwa ulinzi wake. Tangu ya nilivyokuwa hapa December last year, nikaenda nyumbani. Nilikuja huko on Thursday, nikafika Friday salama salmin. Nazidi kumshukuru Mungu hata kwa ulinzi wa watoto wangu kwa jumla, wako salama. On Thursday nitakuwa narudi tena nyumbani, naomba maombi yenu. Alafu ninahitaji la familia. Tuna nyumba hapa Spark. Babangu alikuwa polygamist. So kuna huo mvutano. Hata hivi maybe by next week kuna familia inatoka nyumbani wanania kuja kuuza nyumba. Na kuna kakangu hapo mwenye babangu alisema alimwandikisha yeye. So kuna huo mvutano. Naomba maombi yenu. Yaani imekuwa mvutano mpaka kwa boma watu hawaelewani, hakuna mwenye anasalimia mwingine kwa ajili ya hiyo nyumba. So naomba mtukumbuke kwa maombi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nami pia ningependa kumshukuru Mungu, jioni njema, ameendelea kuwa mwaminifu. Ningependa kuomba maombi yenu, maana sisikii vizuri toka Jumamosi usiku kitu saa 4 fever ilianza, kifua ikabana. Tukaendelea kuomba Mungu polepole anatenda. Na leo nimetoka hospitalini jioni, nimepatikana hakuna shida, lakini nimeambiwa Ikiwa itaendelea kwa siku 2 ama 3, niende nikapimwe COVID-19. Sasa ni imani yangu kwamba hakuna lisiloshindikana mbele za Mungu. Sasa mnikumbuke kwa maombi yenu na mbarikiwe.
Nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Nayaweza yote, nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Nayaweza yote. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni theme ya Mothers Union, tutaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Mimi yangu ni shukrani tu, nazidi kumtolea Mungu shukrani kwa uzima, maana tumezoea kuchukua ni ukawaida, lakini sio kawaida. Amelinda mimi na familia yangu, nashukuru tu wazima. Ningeomba tu maombi. Mimi nimesimama hapa kama Margaret na pia nimesimama hapa kama Vice Chair Lady wa MU. Tumechaguliwa sote ni wageni. Ningeomba tu mtuweke kwa maombi. Hii tuseme hii ukomiti, hizi positions sio rahisi. Tunaomba tu mtuweke kwa maombi, Mungu aweze kutupatia hekima ya kuongoza kikundi inavyotakikana ipasavyo kama Wakristo. Zaidi ya yote, hii wiki ni wiki ya kina mama na ni wiki ambayo wamama wote tunajumuika kulinua jina la Mungu juu. Kwa hivyo ningeomba tu maombi yenu, tuombeane ili kwamba wiki hii iwe wiki ya utofauti. Nafikiri watu wamekutana kuanzia Lent ilipoanza, lakini hii wiki ni wiki ya wamama. Kwa hivyo ningeomba mama wote tushirikiane, wiki hii iwe wiki ya utofauti. Wanaokuja, walioanza kuja wiki zilizopita waone utofauti kiasi, mpaka waulize ni kina nani, tuseme ni wiki ya kina mama. Ni maombi yetu ndio tunahitaji, tuzidi kushikana mikono. Zaidi ya yote upendo uwe kati yetu. Bwana Mungu awabariki, atubariki sote.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mi pia nimetumwa hoja. Kuna mmoja wetu nafikiri ni mwanafunzi saa hii kwa Mothers, anaitwa Zipora Awiti, amelazwa pale Aga Khan. People's Warden leo amemuona mchana. Kwa hivyo alilazwa last week, anahitaji maombi yenu. Ingawa Aga Khan nasikia wako strict sana watu kuingia kule ndani, lakini anahitaji maombi yetu. Tusimame tupate worship na kukaribisha mnenaji. Praise and worship.
Twende kwa Yesu, mimi nawe, njia moja tuijue, tuijue, imo chuoni na mwenyewe
Katika nyumba yako tunakushukuru kwa vile umeanza pamoja nasi, na hivi Bwana tunaenda kusikia neno lako. Naomba ukanitumie kwa kuwa mimi ni chombo tu. Wacha neno hili Bwana likawe Bwana la kumponya mtu jioni ya leo. Walio chini Bwana ukaweze kuwainua. Asante Baba wa mbinguni, naomba ukafungue masikio yetu ya kiroho ili tukaweze kupokea kutoka kwako, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya, jioni njema. Nimeokoka, Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Naendelea kukaza mwendo kwa maana bado tuko safarini, na kila siku ni kutubu na kumwambia Mungu kila siku atusamehe, kwa maana mara nyingi tunakosea, lakini tunaishi kwa sababu ya kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Na ikiwa hii ni wiki ya kina mama, namshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii ambayo nimepewa ili kuweza kuzungumza nanyi jioni ya leo, na pia ni baraka kuu tukikumbuka ni siku ya kina mama leo. Happy Mothers, inaitwa nini? Happy Women's International Day. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo akina mama tumebarikiwa, na isiwe tu ni wakati wa kuangalia yale ambayo yanaendelea kule nje, lakini iwe ni wiki ya kutafuta uso wa Bwana. Na ikiwa leo ni Jumatatu ndio tunaanza hii Talanta Week, ni ombi langu tutaweza kuwa wamama wa kudumu katika maombi, kwa sababu ikiwa nyumba itasimama, itasimamishwa na sisi akina mama. Ikiwa nyumba itaporomoka, sisi wamama kama hatutasimama sawa sawa, sisi ndio tutakuwa tunaiporomosha. Kwa hivyo wewe kama mama, chukua nafasi yako ukaweze kusimama mahali pasawa. Na kusimama mahali pasawa ni kudumu katika maombi. Na leo ningependa tukaangalie mama mmoja katika Biblia, kitabu cha Wafalme wa Pili, mlango ni ule wa 4, kuanzia hapo mstari wa 8. Wafalme wa Pili sura ni ile ya 4, taanza kusoma kuanzia hapo mstari wa 8. Na nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo. Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya nafasi, ningependa ukienda nyumbani uende usome hayo maandiko hapo chini na utaona yale yanaendelea. Na nilipokuwa naangalia haya maandiko, imeanza na kusema kulikuwa na mwanamke mmoja, naye huyo mwanamke alikuwa mwenye cheo. Kumaanisha ni mtu alikuwa anajulikana. Kumaanisha ni mtu alikuwa kama ni kazi, alikuwa na kazi nzuri. Na huyu naye Elisha mtumishi wa Mungu alikuwa akipita katika njia ile. Na ukiwa unapita njia ile mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, kuna mtu atakunotice na aone kuna mahali huwa unaenda. Na huyu mwanamke akatambua hilo, na hapo ndio akawa anampatia chakula. Kila akipita anamwambia ingia upate kula chakula. Na katika hali hiyo akaona, kwa nini huyu mtumishi wa Mungu aendelee na kuteseka? Kwa nini nisimwambie bwanangu vile tunaweza kumsaidia? Na ingekuwa ni leo nilikuwa ninajiuliza kama mimi hivi, Tukiwa pale nyumbani na mume wangu, na niwe namuelezea kuna mtu ninaona ana shida, to make the matter worse, iwe ni mwanamume, na naomba tuweze kumsaidia. Sijui ni wazo gani linaweza kuja akilini mwake. You can imagine, wewe unaenda kumwambia bwanako usaidie mwanamume mwingine. Does it make sense hapo? Na sana sana katika huu wakati tuliopo. Jambo la kwanza atakuuliza, unamjua vipi? Mna uhusiano gani na huyo mtu? Ulianza kumjua lini? Bwana Yesu asifiwe. Na itakuwa ni maswali magumu ambayo hata wewe mwenyewe utashindwa kuelezea. Na saa ingine sisi akina mama, kwa sababu sisi ni watu wa kunyenyekea, tukiona imezidi sana tunamwambia ni basi wacha yaishe. Yataisha kwako, lakini kwake hayataisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu inaonekana katika hii familia walikuwa pia wanamjua Mungu. Na vile vile yule mama alienda na kumwambia bwanake ama mume wake, aliweza kukubaliana na yeye. Na si ati tu ni aje kula tu na kwenda zake, pia kuwe na kitanda na nini na meza na taa. Bwana atusaidie. Lakini hilo lilitendeka. Na jambo moja nikawa naangalia katika haya maandiko. Jambo la kwanza tumeambiwa huyu mama alikuwa ni mwenye cheo. Kwa hivyo alikuwa na nafasi ya kuamua kile angetaka kifanywe katika boma ile. Lakini huyu mama, Biblia inasema vizuri, alimwambia mume wake na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani. Sio tu mahali popote, ukutani. Sasa ameenda na njia ya kunyenyekea. Sasa ni hapo ule mume wake atajijazia, atamjengea katikati, atamjengea nyuma ya nyumba, atamjengea ukutani, lakini ameenda na kunyenyekea na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mara nyingi akina mama, hili linatufunza lazima tuwe watu wa kunyenyekea. Haijalishi una cheo gani, haijalishi kazi yako ni kubwa ama inaonekana kama ni ya hali ya juu sana kuliko ile ya bwanako ama mume wako. Katika hiki kizazi, ikiwa ni mama ameinuliwa na Mungu, amepata kazi nzuri na mapato yake yako juu kuliko ile ya mume wake, hapo kiburi kinaingia. Na hapo mama anaweza kuwa akisema, unajua mimi ndio nalipa nyumba hii, unajua mimi ndio naleta chakula katika nyumba hii. Lakini ujue wewe ni msaidizi na unafaa kunyenyekea. Hata kama mume wako anaendesha baiskeli na wewe uko na Prado, ni lazima ukanyenyekee. Bwana Yesu asifiwe. Bado mume wako ni kichwa katika nyumba, na usipokaa vizuri utabomoa nyumba yako na utabakia kujuta. Tuwe kama huyu mama. Ingawa alikuwa na cheo, alikuwa anamheshimu mume wake. Kwa hivyo kunyenyekea ni jambo moja itaweza kutusaidia katika maisha haya. Jambo lingine, huyu mama alikuwa na ukarimu. Na kwa sababu hiyo aliweza kuwa akimsaidia huyu mtumishi wa Mungu. Na katika hayo akawa kila siku akiingia pale anapata chakula. Kila akiingia mahali pale anapata chakula, na tena amejengewa mahali pa kupumzika. Kina mama, tuwe watu wa kusaidia wengine. Sana sana hii ikiwa ni Talanta Week. Tukiwa tunaenda door to door, anza na pale mtaani kwako. Kuna watu fulani unawajua, hali zao sio kama zako, wengine wako chini zaidi.
Wewe umeweka chakula kwa fridge mpaka ya next month. Mwenzako ni jirani yako, hajui hata jioni atakula nini, lakini wewe umenunua stock, umeweka kwa fridge, hata vingine vinaharibika. Mungu atusaidie. Tuwe wa kuonea wengine huruma. Tuwe ni watu wa kutoa na kusaidia wale wengine. Na tukifanya hivyo, tunagusa moyo wa Mungu. Kwa sababu maandiko inasema, ukisaidia maskini huwa unamkopesha nani? Na ndio nikasema uende usome haya maandiko kuanzia hapo tumeachia na kwenda huko chini. Saa ingine unapofanya jambo, wewe hujui lile jambo litakuja kukusaidia vipi. Lakini inaweza fikia mahali uwe huwezi kujisaidia, huna mtu wa kukusaidia, lakini kwa sababu ulisaidia mtu mahali fulani ambaye hajiwezi, naye Mungu akakukumbuka siku hiyo. Na ile ambayo unaomba likaweza kujibiwa, si kwa sababu ya yale ambayo umetenda, lakini uligusa moyo wa mtu siku moja, naye Mungu atakukumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu tukiwa kama wamama, sisi huwa tuna huruma nyingi, na huwa mara nyingi tunaonea wengine huruma, na pale tunaweza tunawasaidia. Lakini ukifanya hivyo, kumbuka sio kazi bure, unamkopesha Mungu. Na siku moja huo mlango ambao umefungwa miaka mingi utaweza kufunguliwa kupitia hayo unayofanya sasa. Bwana Yesu asifiwe. Milango mingi imefungwa na mingine tumejifungia wenyewe. Kuna wakati tuliambiwa hivyo. Kuna yale yamefungwa na maadui zetu, kuna yale milango ambayo tumejifungia wenyewe, lakini tukiwa ni watu wa kunyenyekea na kutafuta uso wa Bwana, hiyo milango inaenda kufunguka katika jina la Yesu. Maana hakuna jambo lolote litaweza kutushida ikiwa tutadumu katika maombi. Hakuna silaha ingine yeyote. Maombi peke yake. Nahimiza akina wamama hii wiki, na sio wamama peke yake, tuna ndugu zetu wako hapa. Maombi ndio silaha itakayoweza kutushindania. Huyu mama kwa sababu alikuwa anamjua Mungu. Hapo chini ukisoma kidogo, alikuwa huyu mama hana mtoto. Na katika hali ile, mtumishi wa Mungu akiwa anakuja mahali pale na kutembea mara kwa mara, huyu Gehazi aliweza kutambua hilo na akamwambia Elisha mtumishi wa Mungu, kwa sababu huyu mama alipoulizwa ungependa ufanyiwe nini, yeye kwa kuwa alikuwa na cheo na alikuwa na kila kitu, hakuona haja ya kuomba chochote. Lakini mtumishi wa Mungu akagundua ya kwamba kuna uhitaji wa mtoto katika ile nyumba. Ndiposa akaitwa na akaambiwa, wakati kama huu mwakani utakuwa umekupatia mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini iliweza kupelekea yule mama kupokea muujiza wake? Ni kwa sababu alimkaribisha mtumishi wa Mungu katika nyumba yake. Na ni kwa sababu aliendelea kuwa mnyenyekevu na akaendelea kuwa mtu wa huruma. Saidia mtu siku ya leo, tenda mema siku ya leo, na hayo yatakutetea kesho. Wakati utakapokuwa chini, Mungu atalikumbuka lile umefanya na ataweza kukuinua. Na hiyo milango imefungwa muda wote huo. Hii ya mama ilikuwa imefungwa miaka mingi. Manake ukiangalia vizuri, alipoambiwa mambo ya mtoto, mume wake alikuwa ni mzee, Biblia inasema hivyo. Kwa hivyo walikuwa washapita kile kiwango cha kuweza kupata watoto. Kwa hivyo milango yao ilikuwa imefungwa miaka na miaka. Lakini kwa sababu ya kitendo hicho alitenda cha huruma na kumkaribisha mtumishi wa Mungu, milango yake iliyokuwa imefungwa miaka mingi iliweza kufunguka. Hakuna jambo linaweza kumshinda Mungu. Yale mazito na magumu, Mungu anayaweza yote. Umekuwa ukiomba kwa muda mrefu, usichoke kuomba, endelea kuomba.
Luka 18 huwa naipenda sana. Yule mwanamke alikuwa kila asubuhi anaenda kwa kadhi. Kila asubuhi anaenda kwa kadhi na kuomba aweze kutendewa haki. Akienda leo na hakufanyiwa kile alikuwa anatamani ndani ya moyo wake, kesho yake tena analauka na anarudi mahali pale. Na nikawa naambia watu wengine hapa, maybe yule kadhi alikuwa akiambiwa kuna mtu anakuulizia na ni asubuhi. Saa hiyo maybe ndiye ana take breakfast, heavy breakfast. Alafu anaambiwa kuna mtu anakuulizia. Na yeye najua alikuwa ashazoea ni huyu mama, anasema ni yule mama wa jana na juzi, mwambieni aende zake. Lakini ikafikia mahali akaona huyu mama anamsumbua, na akasema moyoni mwake, ijapokuwa mimi si mcha Mungu, lakini nitamtendea asije kunisumbua kila siku. Yule mama alitendewa kwa sababu hakuchoka kwenda mahali pale kugonga na kubisha mlango. Kwa nini sisi tuchoke kutafuta uso wa Bwana? Hata kama hujatimiziwa, endelea kumtafuta Mungu na mlango wako unaenda kufunguka, kwa sababu alitenda wakati ule na hata wa sasa Mungu bado anatenda, kwa sababu yuko katika kiti cha enzi na kamwe habadiliki. Kwa hivyo wapendwa, jioni ya leo, akina mama, tukitembea huko popote tuendapo, wacheni tukawe nuru makazini mwetu, manyumbani mwetu, pia kanisani. Wacheni tukawe nuru na tukadumu katika maombi. Na hizo vita unaona ni vigumu, hutahitaji kupigana kwa sababu Mungu atakupigania. Ni ombi langu kila mmoja jioni ya leo, ukiwa mama, ukiwa kijana, ukiwa mzee, utaweza kutambua nafasi yako. Huyu mama aliweza kutambua nafasi yake, hata kama alikuwa na mambo makubwa, lakini alijua ni lazima akanyenyekee. Alijua ni lazima awe ni mtu wa kusaidia wengine. Alijua ya kwamba kwa sababu anavyo ni lazima akaweze kushare na wale wengine. Inaweza kutendeka kwako, na huo muujiza umegojea kwa siku nyingi, Mungu anaenda kutenda. Dumu katika sala, endelea kutafuta uso wa Bwana, na siku moja haya unayoomba Mungu atakutimizia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapoenda mbele za Bwana, nakaribisha praise and worship. Nikiomba tukaweze kusimama, tutakuwa tukitoa sadaka zetu wakati praise and worship wanaimba. Tutaenda mbele za Bwana, tukatubu mbele za Bwana yale tunaona ni mazito na ni magumu, hakika Mungu anayaweza yote.
Niongoze, niongoze Bwana, niongoze, niongoze Bwana, niongoze, niongoze Bwana, niongoze, niongoze Bwana.
Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Jioni ya leo tunanyenyekea miguuni pako, maana wewe ndiye Mungu uliyetuita mfalme wa ajabu, na umetuita kwa jina lako ambalo jina limepita majina yote, mfalme mwema. Nasi Mungu wetu tunanyenyekea miguuni pako jioni ya leo, nikiomba Mungu ukaweze kutusamehe, ukaweze kututakasa kila mmoja jioni ya leo. Yale tumetenda kinyume na mapenzi yako tusamehe mfalme. Tumeenenda na njia Bwana ambayo hazistahili, mfalme wa mbinguni, lakini kwa kuwa wewe ni wa rehema nyingi, tunaomba ukatusamehe. Takasa kila mmoja wetu jioni ya leo, mfalme mwema, maana damu bado inatiririka pale msalabani. Damu ile Bwana inaendelea kututakasa tunapoendelea kutubu. Sisi ni wadhaifu na wewe ni mwenye nguvu. Saidia kila mmoja wetu jioni ya leo, mtakatifu wa Israeli, maana wewe ni mtakatifu na hupendi dhambi, mfalme. Ndio maana tumetubu jioni ya leo. Tunakushukuru Mungu wetu kwa ajili ya msamaha wako. Tumekuja kwako Bwana na imani kuwa Mungu umetupokea, na maombi haya Jehova yataweza kupata kibali mbele zako. Nakushukuru kwa kila mmoja amefika jioni ya leo. Kila familia iliyowakilishwa mahali hapa Bwana na ikabidhi mikononi mwako. Hakika Bwana najua wamekulilia na kuna haja za mioyo yao, Mungu wa Israeli. Naomba ukaweze kukutana na haja hizo, mfalme mwema. Nazidi kuombea kanisa lako, Mtakatifu wa Israeli. Endelea kuinua watumishi wako Mungu ishie milele. Tukiombea hata na mchungaji wetu Vika, mfalme wa Israeli. Kazi iliyoko mbele yake ni ngumu na hataweza bila wewe. Tunaomba Mungu wetu ukaweze kumwezesha. Endelea kumuinua kiwango chengine, mfalme wa mbinguni. Kila siku Bwana anapopiga magoti na kukuita, usije ukamwaibisha, lakini Mungu ukaweze kumtimizia haja za mioyo yake mfalme. Hata na familia yake Bwana endelea kuiongoza. Endelea Mungu wa mbinguni kuwapa umoja na upendo, mfalme mwema, maana wewe ndiye Mungu uliyemuita na kumchagua. Tukikumbuka Bwana hata na mchungaji ya mkoa, mfalme wa Israeli, zidi kumtendea mema kwa sababu ni mtumishi wako, mfalme wa ajabu. Endelea Mungu wa mbinguni kumtetea katika kila hali, mfalme mwema, maana Bwana unapoleta amani katika ndoa ile, mfalme wa mbinguni unaonekana. Unapoleta upendo katika nyumba Bwana, hata kanisani kwako upendo unaonekana. Endelea Bwana kuwatetea katika hali ya Mungu wa Israeli. Yale mazito na magumu Bwana wacha ukawashindanie. Asante Baba wa mbinguni kwa kila mtumishi ambaye umemchagua katika kanisa lako, mfalme mwema. Endelea Bwana kuwainua na uendelee Bwana kuwatendea mema, na zaidi ya yote Bwana hofu yako ikazidi kudumu ndani ya mioyo yao, kwa sababu Mungu wa mbinguni wewe ndiye umewaita, na wewe Bwana ndiye utaendelea kuwaongoza katika kazi ile uliyoaitia. Na kushukuru Mungu wa mbinguni hata kwa ajili ya nchi yetu mfalme. Hakika Bwana tunakuhitaji wakati kama huu, Mungu wa Israeli. Uliyeyatenda wakati ule hata na sasa Mungu tuna imani kuwa utatenda. Wacha viongozi wale Mungu wa mbinguni wakaendelee kukuheshimu wewe, wakaendelee Bwana kuleta umoja na amani, mfalme wa mbinguni, ili Bwana tukaendelee kuishi kama ndugu na dada, Mungu wa Israeli. Mungu wa ajabu, tunakataa Jehova roho ya kuinuliana Jehova visu na hata mapanga kama wakati ule, mfalme wa ajabu. Maana sisi sote Bwana tumeitwa na tumeitwa kwa jina lako, na sisi sote Bwana tusawa machoni pako, mfalme wa mbinguni. Endelea kututetea kwa sababu wewe ni Mungu. Kasimame Mungu wa Israeli na nchi ya Kenya, kasimame na viongozi, mfalme wa mbinguni, na zaidi ya yote Bwana wakaendelea kutafuta uso wako, maana hawataweza bila wewe. Tukizidi kuomba Bwana kwa ajili ya kina mama mfalme, kazi ile wanayotenda Jehova ni ngumu, mfalme wa Israeli, na bila wewe Mungu hawataweza. Zidi kuwatia nguvu na kuwatetea wakiwa manyumbani, Bwana ukakae pamoja nao, wakaendelea kudumu katika maombi, Mungu wa Israeli, wakaendelea kuwa wakunyenyekea kila wakati, mfalme mwema. Na wakati ule Bwana watakaotenda hayo, watakapopiga magoti na kulitia jina lako, hakika Bwana utaweza kusikia na kujibu maombi yao.
Endelea kutuongoza katika wiki hii, mfalme wa mbinguni. Kuwa pamoja nasi Bwana, na mpangilio yote tunaikabidhi mikononi mwako, maana Bwana tunajua ya kwamba wewe ndiye Mungu uliyetuita, na wewe Bwana ndiye utatushindania katika yote, na tutatoka tukiwa washindi, na jina lako Mungu wetu litazidi kuinuliwa.
Yes. Yes. Yes.
Na hata sadaka zilipotolewa na watumishi wako na zikabidhi mikononi mwako, naomba Mungu wa mbinguni ukaweze kuzitakasa, kazi ile zinaenda kufanya ikawe ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Ndio.
Bariki kila mkono uliotoa, na hata wale hawakupata, Mungu wa mbinguni usiwasahau, ili wakati mwingine wapate cha kukuletea.
Yes. Yes.
Tunapotoka mahali hapa, tunaomba ukandamane na kila mmoja wetu.
Yes.
Tuongoze Bwana katika njia zote tutakapopitia. Takasa kila barabara kwa wale wanaopitia vyombo mbalimbali, wale wanaotembea na miguu Bwana kawashike mikono. Tutakapofika nyumbani salama, sifa zote zitakuwa ni zako, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata na kuamini.
Amen. Tuwaombee chai. Wapendwa, kuna chai, kila mmoja akitoka kanawe kaingie kwa holi apate chai. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa jioni ya leo, mfalme wa amani. Asante Bwana kwa chai iliyotayarishwa Bwana kwa ajili ya watumishi wako, kapite kuitumia mfalme wa amani. Kaitakaze Baba yetu wa mbinguni, tunapenda kutumia, katupe nguvu katika mwili na damu, na katika jina la Yesu